Hola jamaa, inakuwaje? Mambo gudi jamaa, muko vizuri? Mama, vitu visharegea. Ah, watu wanipendi baba. Ah, ha? Hamunipendi jamaa, alhamdulillah. Hili joto niliende. Oye jamaa, sasa leo kuna topic moja nzito sana. Ngoja kwanza, moja nzito, yaani topic nyingine ya kimataifa ya. Sasa jamaa ni hivi, jana, leo ni Wednesday, jana bana, there was a post niliona. I'm not sure if you've seen the post, but for those who have my number, probably I reposted it. There's a video on TikTok going on about a lady ambaye yuapigwa akipigwa alafu yuatoa visababu. Not sure if you've seen it, but if you haven't, that's what our video today is going to talk about. Fighting marriages ama fighting relationships. I find it absurd, but eco. Like, funny thing is, before you reach there, like right now, I'm in no relationship where I can fight with someone. Right now, all I can say is, it's not possible. How can a man beat a woman? How can, how can, how can? Because I'm not in that situation. But the moment you're in a situation where you live with somebody every single day and probably they know how to get into your nerves, that's when you can maybe probably talk. So right now, when I do this video, some people will be like, this nigga doesn't know what he's talking about. Has he lived with a lady? Does he know how hard it is and all that? You know, that's one perspective of it. The other perspective comes with you as a person, you as a man. When intoxicated, for instance, what actions ama what measures do you take? How do you behave? You know, that's some issues that we need to discuss. How do you behave when intoxicated? That's another issue. Sasa basi, kizungu kishaisha, tuchanganya sasa. Sasa tukija hii part ya kwanza, it's not easy living with ladies. Let me not lie to you. Sijafanya, but walofanya watakwambia. It's not easy. It's not. And if I can remember, juzi juzi tu, though someone alikuja akaona Baba Ahmed. You know what he was told? Subra is the most important thing. You want to get married. And what he was told was, baba, ujue kufanya subra. Waweza kuingia siku moja and aanze kupiga kelele, hujamgusa, hujamzungumzisha, apige kelele as if wampiga. Nje majirani waseme, ah, ule yampiga mwenzake. Kumbe hujamgusa wala hata kuzungumzisha, labda unatoa salamu tu, salamu alaikum, na ukaenda zako. Again, probably you did something in the morning ama you just left out ama anything, okay, ikafikia hapo. So it's not easy. It's not easy at all. That's one. Secondly, them ladies know how to get into your nerves. They really know how to get into them nerves. Really. They know how to mess up with your ego and anything else. Sorry about that. They really know how to get into your nerves. Seriously. Yani, God freaking damn it. Let me tell you how it happens. You get into a relationship with someone. First 2-3 weeks, you've already told them everything about you. Every single details. They already know you. They know wapi akigusa utaumia, wapi ukigusa. And mind you, get to spend some time with them and they know you. So they know your weaknesses. Akikaa na wewe tu ya kusoma. Wazuri sana mashallah. Wazuri sana kwa kusoma watu. They can know, yani wajuazi nikigusa waya hii na hii, mama yangu mzazi. Sasa what they do, mkikosana ama akiwa ameudhika, akiwa nkaa tu, tujapigana siku nyingi. Na nikisema kupigana nasema kutukanana. I don't mean really fighting. She just messes with your nerves. Na wallahi atataja vitu, atasema vitu ambavyo vitakufanya wewe ureact. Sasa hapo huwa si rahisi. Si rahisi hata kidogo, mtu asikudanganye. It's not easy. We're going to say that try controlling yourself, try this and this, but it's not. You can imagine, let me tell you one thing. I can tell you that go out. Lakini ankusimamia mlangoni ama mfunga funguo na funguo hataki kupa, anzificha. Ama hataka ziflash, manake akili zetu huwa ndogo. Anything can happen. Azifiche ama fanya nini, hataki kukuambia. Yuakutukana, yuazidi kukuudhi na hataki utoke. Tusiassume ati ni usiku sasa ile maybe huwezi toka. Ah, tuassume tu ni time ya kawaida, you can just decide to go out. Hapo hapo tu you just take a breath alafu uregee, hataki. Na bado she's getting into your nerves. How do you act? Hapo ndo pale subra yaingia sasa.
Sio rahisi, mtu asikudanganye. Sitokudanganya mimi nikwambie ni rahisi. But is it worth it? Yani like a man, ukishazoea, manake at first sikuzoea, lakini ukishazoea wewe you beating a girl ama you beat a woman, how do you feel as a man? Eh? How do you feel? Like, okay, mimi mtoto wa watu wanampiga. It doesn't matter kama una pesa, hauna pesa, if you do this, you don't do this, it doesn't matter. No ladies should go through that. Na hii naongelea ikiwa wao ndo wabaya. Why don't you walk away? Yesterday I was thinking about it and I said probably right now I'm just going to say, but maybe I can share what I was saying. To me, if ever it happens, because najijua how weak I am in such issues, pale nitafanya kwa sababu ya hasira na nini, but after that, the way it's going to torture me, the way it's going to affect me, there's a high possibility I'll just walk away. There's a high possibility. Because I can't see you every day na najua I tortured you. Especially, nakwambia afadhali mtu acheat. Yesterday I was talking to a very good friend of mine, a lady, na I told her that afadhali mtu acheat. Hey, acheat. Let someone cheat on you, it's only emotional. But when someone beats the F out of you, that is emotional and physical. How are you going to go? Like, how are you living with that person? Sijali anavyokupenda, sijali anavyokupa mapesa, I don't give an F. But how? How do you live with such a person who beats the crap out of you? How? Eh? Jamaa, not everyone does that. And I know wanawake ama mtu yoyote akishapenda huwa basi haoni mabaya. Hata sisi ukishapenda huwa huoni baya, ukiambiwa baya wasema hili nzuri. But how do you live with such a person? I don't think it's okay. Mimi sioni sawa mwanamke kuishi na mtu ambaye yamtandika. It's not fine. I don't, yani it's not, sijui nikuelezeje, but it's not. Sasa to get to my point I was trying to explain about me. Let me give you a live example of life experience. So some years back, there was a day, this is something I always regret. There was a day, there was some family issues. Alafu my niece, niece ama nephew, sorry, niece. Kila siku I confuse the two. My niece got into my nerves. There was some family issues, yani mistakes, ushaona, they happen. Watu hukosana nini, but she got into my nerves. And ladies, ulimi wenu wa mwisho. Hakuna mfano wa ulimi wa mwanamke. Hana nguvu za mkono, lakini kwa ulimi, ndio maana nikawaambia she'll get into your nerves. This is what I'm talking about. Let me give you a life example and show you how much it affected me and how much it can affect if it's someone else's daughter. Sawa, she got into my nerves. Nakumbuka I'm at my aunt's place. Tuko hapo, sio? Na my niece is also there. I think my sisters were there. Alafu, I'm not sure if my dad was around, but watu walikuwa kadhaa. You know, what happened was, in that whole situation, while ilikuwa try kufigure out things, alikuwa yuatupa maneno. Akatupa maneno ya kisawa, akani, yani ili ni nini? I remember I slapped her. I'm not proud of it. I'm not proud of it kwa sababu mimi mwenyewe ndo huyu. Alhamdulillah. Mkono wangu ukipiga mtoto wa watu na mwenyewe mwili mdogo. Lakini she really got into my nerves. Now this is what I'm trying to tell you, sorry. When I say that, ladies, it's hard. It's very hard, believe me, it's very hard. Mpaka kesho na regret. Si regret kwa sababu hakufanya makosa, kwa sababu kama wote walikuwa no one, no one, absolutely no one alinini maybe kunitukana or anything for doing such, it's because she did deserve it. But how do I feel as a person, mimi kama Bosingwa, after doing that? Paka kesho I'm regretting it. Not because it wasn't the right thing to do, but because ni mwanamke. Lakini I let her, aliniingia yani. That's why I'm telling you, mtu akisha kuingia yale maneno yake, manake wajaribu kumuelezea hata kuelewa yeye wazungumza, tunazungumza na kelele, alafu wazungumza maneno ya kifidhuli. That's what was happening. It happened. Sasa imagine it's somebody else's daughter. Huyu ni niece wangu, I cannot do anything. Siwezi sema I'll bash her off. She's my niece. I'm not sure how she took it ama afterwards, but I'm okay with it because sikufanya makosa. Hata mbele ya Mungu sina makosa. You know, lakini kibinadamu sasa, kimimi Bosingwa, ehe, ushampiga mtoto wa watu. Ni mtoto wa sistangu tu, si mtu wa kando. Ushaona, na sikumfanyia kiinadi ama nini, a.
Lakini sasa, how does it affect me? How am I as a person? Years back, si juzi wala si jana, some years back, miaka ishapita, miaka ya kikweli mpita, but it's still affecting me. Sasa wewe ni mtoto wa watu, mtoto wa kando. I'm simple, wala, and I hope I'll be able to practice this when I get married. Ukifanya nikupige mamangu vovote, nitajaribu kujizuia. It's not easy, believe me. Na musiingilie watu kwa nafsi zao, lakini ikitokea nimelower my standard to an extent, nimekugusa, kwa sababu hiyo sasa I'm not a man anymore. So if that happens, naenda kwenu, I cannot live with you anymore, 'cause nitakuwa nakaa na regret all my life, na ni makosa probably wewe ndo ulisema, but because sikuweza kujizuia, it has made me become that kind of a person. Sasa I'm telling you this, every man, it's not easy, I know, but tujaribuni baba, tujaribuni baba, mtoto wa watu huyo, mtoto wa wenyewe, watoto wenyewe na nyinyi, please don't get into men's nerves, tafadhalini. You know everything to do. Mwajua museme nini, wajua ukisema nini bosingo atakuwa da, ego yake ishaumia. Bosingo ukimwambia nini da atakuwa show, but don't do that. Ushajua, don't do it for your own sakes. Alafu pia kutusaidia na sisi, msitufanye tuonekane wabaya. Hiyo ni issue moja. Hii ya kuwa uko intoxicated na ufanya hivyo, that's bullshit. I need you to know that. That is god freaking bullshit. Kwa nini ukapige vitu vyako alafu uje upige mtoto wa watu? How? Does it even make sense? How? Alafu another thing, ladies, as I finish, hii nimezungumzia sana. It's almost 12 minutes right now. Another issue is don't, usinyamazie, yani sijui nisemeje kwa kizungu, kizungu kinkataa. Usinyamazie mtoto wa watu akikupiga, usikae ati he'll change. Niggas don't change when they do that. Mara ya kwanza may be a mistake, but if it happens second time, third time, alafu kwanza atoe hiyo sababu I was intoxicated, na yeye ni mtu daily lazima apige chupa zake, wewe utakuwa apigwe kila siku? Doesn't make sense. Awe ni boyfriend, awe ni husband, kupigwa violence, dini yenyewe haikubali violence. Tumeambiwa tupige watu na leso tena kwa umbali, eh? Sisi ni nani tukae tukipigana baba? It's not okay, believe me, it's not okay. Iwe demu atakuregeshea, hakuregeshea, atakuwa kutukana, hakutukana, whatever she does, it's not okay. It's not easy, but it's not okay. I need you guys to take that home, please. It's not.